Kila muda na kila wakati katika maisha yangu, ninazidi kujifunza mambo mengi sana kupitia kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao wanakuwa ni daraja la kuhakikisha kila mtu anatimiza ndoto zake kwa kile alichotarajia. Huenda kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuendelea kujionea na kujifunza mambo mbalimbali yenye kuleta maendeleo chanya katika jamii. Lakini tukirejea ule msemo usemao kila jambo na wakati wake, yapaswa kila mmoja kuwa mpole tu, kwani majira na nyakati zikifika kwa kile unachokitamani lazima kitatimia. Kama ulikuwa hujawahi kufikiria kuwa kila jambo linatimia kwa majira na wakati wake, wakati wake ndo huu sasa, ambapo shujaa na jemedari wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela amekuwa daraja la kutimiza ndoto za baadhi ya viongozi wa jimbo lake, wakiwemo madiwani, wenye viti sambamba na makatibu wenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa kualika kuhudhuria jijini Dodoma ili kuendelea kujionea na kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo semina ya uongozi ambayo itaendelea kumjenga kila kiongozi katika utendaji wa kazi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mama Anne Kilango, ama kwa hakika wewe ni shujaa wa jimbo la Same Mashariki. Nakumbuka ilikuwa ni alfajiri na mapema siku fulani hivi. Baada ya mwaliko huo, safari ya viongozi hawa kutokea jimbo la Same Mashariki kuelekea mkoani Dodoma chini ya mkuu wa msafara huo Mheshimiwa Mohamed Ifanda ilianza. Kwa hakika safari hii ilikuwa ni ya kipekee sana, kwani kila mtu alionyesha sura yenye tabasamu kwa heshima waliopatiwa na mbunge wao mpendwa, kwani kile walichokuwa wamekisubiria kwa hamu kubwa kilikuwa tayari kimeshatimia. Kila nikiinua macho yangu na kutazama msafara huu, naendelea kujifunza mengi na kuona ni kwa namna gani viongozi hawa walivyo na umoja na mshikamano katika kuhakikisha wakiwa sambamba na mbunge wao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hakika umoja na mshikamano wenu nimeupenda mno, kwani ninaamini kuwa sehemu yoyote yenye umoja na ushirikiano mzuri ni lazima maendeleo yawepo, kwani hata katika misemo iliyoandikwa katika vitabu mbalimbali pamoja na misali husema umoja ni nguvu, bali utengano ni udhaifu. Umoja na mshikamano vikawe nguzo yenu kila kukicha. Natumai kila mmoja akizingatia haya ni lazima mtafika mbali. Nitoe pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela pamoja na aliyekuwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Samuel Malecela kwa ukarimu na upendo wanaoendelea kuonyesha, kwa mapokezi mazuri yaliyosheheni shangwe, furaha, tabasamu kwa kila mtu. Yote haya hufanyika sababu ya upendo. Ama kwa hakika mmebarikiwa mno na upendo wenu ni wa kipekee sana, kwani mnamjali kila mtu bila kuchagua rika wala kabila. Hakika nyie ni mfano wa kuigwa, sijawahi kuona. Embu tazama mapokezi haya yalivyo mazuri. Natumai utapata kitu cha kujifunza kutoka kwa ndugu zetu na marafiki zetu hawa.
Karibuni makao makuu ya chama na serikali. Karibu.
Kwa hakika ni safari iliyosheheni furaha na amani kubwa. Safari hii imeendelea kunikumbusha wimbo fulani katika kitabu cha dini usemao, mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema na kupendana. Mama Anne Kilango Malecela pamoja na msafara wote huu, kwa hakika mmeuishi wimbo huu, kwani mmeyatenda yale yanayompendeza Mungu, kwani si kila mtu awezaye kuyatimiza haya, bali ni kwa neema ya Yesu Kristo.
Ambaye ndiye kiongozi katika maisha ya kila mtu. Nirudie tena kukupa heko Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Same Mashariki, Mheshimiwa Mamani Kilango Malecela, kwa safari hii ulioiandaa, kwani umeendelea kutimiza ndoto za wengi waliokuwa wakitamani kwa muda mrefu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali ambayo yataendelea kuisaidia jamii husika iliyowazunguka. Mamani, hakika wewe ni shujaa wa Same Mashariki, na pia niseme wewe ni mwamba wa jimbo la Same Mashariki. Ombi langu kwa Mungu aendelee kukulinda na akupe maisha marefu huku ukimpendeza Mungu na wanadamu. Kutoka hapo sina la ziada. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.